Naam, asante Shahaji kwa habari za michezo na burudani, na mada yetu Asha hapo umeisikia ni kuhusiana basi na lishe kwa wale ambao wanategemea kupata watoto. Umkuze mtoto mpaka afike siku 1000, basi unaweza ukamwachia kidogo, lakini katika kipindi hicho chote Asha, basi unatakiwa mama uwe karibu na mtoto wako kuweza kuangalia makuzi yake, hasa katika kukuza ubongo, kumwekea msingi mzuri. Asha, asante. Asha tarejea kwa dondoo za magazeti. Naendelea na mgeni wangu hapa studio na sasa basi tuangalie Esperance, ubongo kwani unataka nini?
Ubongo unataka virutubishi bora. Yaani kuna mekanizmu ya mwili wenyewe ambao unachagua kile kilicho bora zaidi kiende kwenye ubongo. Unataka vitamini. Ukisema vitamini ni kwamba inategemea ipate vitamin C nzuri, iende ikafanye kazi ya kujenga zile seli kuanzia misingi yake ya kwanza. Inataka madini, inataka katika vitamini sijaweka zote, kuna vitamin Bs ziko grupu kubwa la vitamin B, B1, B3, B6, kuna folate, kuna B12. Hii ni group kubwa la vitamin Bs.
Wengi wamezoea kuna vitamini C.
Vitamin C, vitamin B hizo zote zinatakikana, vitamin A zinatakikana katika ubongo. Lakini katika madini zinataka madini ya madini joto, iodine, inataka madini ya chuma, inataka copper, inataka zinc, inataka ipate protein safi, inataka ipate glucose, inataka ipate enzyme. Hilo kitu enzyme. Enzyme inapatikana kwenye vitu ambavyo havijapikwa, vibichi. Kisha viweka mamoto, ile enzyme inapotea. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo si kitu cha kumwachia mtoto wa miaka 13. Ndio maana unapompatia mtoto vimatunda unatakiwa mwenyewe ujue namna kuviangalia. Mtoto mdogo yule hata bakuli ile alochotea matunda hatajua namna ya kuikausha vizuri na kuweka katika hali ya usafi. Kwa hiyo bado inamtaka mama mwenyewe asimamie swala hilo. Inataka ipate vitu fulani vinavyopatikana kwenye mimea wanaita phytochemicals ambavyo vinapatikana si vitamini na wala si madini, sio protini wala sio glucose, lakini iko pale wanaviita phytochemicals, sina Kiswahili chake, lakini viko vinatakikana kwenye ubongo. Lakini pia inahitaji iweze kupata vitu mafuta tusafi tuzuri tulitochujwa, sio utu tunatojirundika kwenye mwili kwa sababu tu havina sehemu ya kwenda. Inataka some nice fatty acids ambazo zinakwenda kujenga vilipids vizuri na visterols vya kwenda kujenga huo ubongo. Inataka maji safi clear, yani sio vimiminika, maji. Sasa katika hayo yote ambayo ubongo unataka ili iweze kufanya kazi ya kiubongo, ili uambiwe kwamba hii akili ina akili, maana kuna ubongo likakaa tupu likashindwa kufanya kazi za kiubongo, lakini ukaambiwa kwamba huu ubongo una akili zinazofanya kazi zenye akili, na mtu akasema kwamba huyu amekaa vizuri, ina maana kwamba ni lazima umpatie kila kitu ambacho ubongo unataka. Yaani kwa lugha nyepesi ni hivi, hii gari ina oil mbalimbali inataka kwenye injini yake. Ina maana kwamba engine kama inataka kwenye brake, mafuta ya brake, ikitaka mafuta ya brake unakwenda specific, unapeleka mafuta ya brake, sio mafuta ya kupikia. Kwa ubongo nao uko very specific kwamba kama ukitaka vitamin C, inaitaka vitamin C kwa ajili ya kazi ya vitamin C inayofanyika kwenye ubongo. Kama inataka thiamine, madini, I mean vitamini hii B, inaitaka hiyo specific. Asitake vitamin B1 ukampelekea B3. B3 kwa ajili ya kazi ya B3. Lakini akitaka B1 mpelekee B1 na B3 mpelekee B3. Kama vile ambavyo gari liko specific, ubongo uko specific zaidi. Ukitaka madini ya iodine, inataka madini ya iodine, usimbembelezee na chuma. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni very crucial, na ukimpelekea anachotaka yeye atakufanyia kazi nzuri za kiubongo.
Sasa hebu turudi kwako nani mtaalamu kwamba sasa hivi kuna hizi shule za bweni, za boarding, na wengi wa wazazi wanapenda kupeleka watoto huko, Na si kwamba tunazungumzia tu labda kwenye kile kipindi cha mtoto labda yuko shule ya awali nurseries kwamba utampeleka, lakini hata wako wa msingi, wako wa sekondari, kwamba huyu mtoto hebu tumfundishe aanze kujitegemea, akae mbali na wazazi, ajue kuna maisha, atatoka kwenye baba na mama, ataanza maisha mapya, atajitegemea, akili yake ifunguke zaidi. Sasa kule mashuleni lishe izingatiwe kiasi gani? Kwa sababu nasema katoka kwa akija kwa wazazi atapata vyote anavyovitaka kujenga ubongo, lakini akitoka nyumbani akienda shule, je, kule lishe nayo inazingatiwa au atakutana na yale yale ya mtoto mchanga hakukuzwa msingi mzuri, anaenda kuyakuta kubwani huko pia kwenye shule zetu za boarding Esperance?
Labda tuseme pia kwamba tumeshachemsha kutoka nyumbani, tumeshachemsha kwa sababu tumeshachemsha kwa sababu tukiangalia hizi kazi za kiubongo na yale inayotaka, mara nyingi mzazi anatoa chakula, anatoa tu.
Kivipi tena?
Yaani tuangalie katika setup ya kawaida, mama akishampatia mtoto wake kakipande ka muhogo na kachai ya rangi, amemaliza.
Asubuhi imepita.
Yaani asubuhi imeshapita, anakwambia asubuhi nimeiona. Mchana akimpatia mtoto wake kasembe msafi na tudagaa twake tuwili ameokota punje mbili za dagaa na ugali wake mkubwa, mama amemaliza. Mboga sio priority. Na akiamua kutafuta mboga labda fungu moja, na mara nyingi sio kwa sababu hakuna, unakuta hata nyuma hapo anaweza akachuma chuma mboga akampa, lakini hawazingatia, haoni kama mboga ni kitu cha msingi. Jioni akiweka ubwabwa mezani na usiseme maharage, kamchuzi kama maharage, ananyunyizia namna hii kwenye sahani la nini kwake, ameshaua siku.
Maharage.
Sasa kwa hiyo kuanzia nyumbani tumeshachemsha, na akishamaliza hivyo mambo yake yote yamekwisha. Hataki kujitaabisha na kile ambacho kingekuwa ni bora aende hatua ya ziada. Na wakati mwingi sio kwamba kwa sababu hakuna, ni kwa sababu tu basi tumeshayachukulia ni mambo mepesi na uelewa mdogo. Sasa tukirudi katika kazi kwa mfano ya ubongo kwa huyu mtoto wa shule, ya ubongo katika maeneo yake tofauti tofauti ndio unaomwezesha mtoto wa shule kukumbuka, kufahamu, kuwa mbunifu. Inamsaidia huyu mtu kuweza lugha, Hata ile kitendo cha kufundishwa lugha ukaielewa ile lugha ni kazi ya ubongo. Inampatia mtu fikra, na mpaka mtu akaangalia akasema yule mtu ana fikra safi, ile ni kazi ya ubongo. Inamletea mtu personality, ile personality yule mtu amekaa vizuri, personality yake ina mvuto, inapendeka, Tabia imekaa vizuri, hiyo ni kazi ya ubongo.
Tabia.
Kazi ya ubongo. Huyu mtu inamletea coordination ya hizo movements na coordination ya hizo communication, kwamba huyu amezungumza, aambiwe kufanya na akafanya kwa uelewa unaotakikana. Hiyo ni kazi ya ubongo. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa reasoning. Kwa sababu hakuna taa, basi nikaamua kutumia tochi. Ile ni reasoning. Unaamua kutatua matatizo yako, njia moja imefungwa, ukaenda katika njia nyingine. Wewe ile ni kazi ya ubongo. Wepesi wa kuyafanya hayo, wepesi ni kazi ya ubongo. Maana ubongo zingine unaziona zikakaa kama tube light. Unafanya kitu kukumbuka na kwambie nimesahau. Sasa unapokumbuka hakupo.
Nikumbue.
Huyu mtu yuko kwenye mtihani. Umemfunza, hata katesti kadogo anatakiwa kukumbuka. Ameenda pale na kubolea macho, anasema tena nililiona hili nikapitisha macho. Hili kabisa, mwalimu alifundisha. Na inaisha mwalimu alifundisha, hamna kitu kinachokuja darasani.
Kumbukumbu haipo.
Kumbukumbu hakuna. Na uwezo wa kiakili wa kuweza kuyafanya yale ya kishule anayotokea pale shuleni. Ili hayo yote yaweze kufanyika, ubongo katika sehemu zake ni lazima ichukue kile ilichofunzwa ikichanganye na virutubishi. Narudia hicho kitu, virutubishi ambavyo vimepelekwa na damu vikapelekwa pale kwenye ubongo, na vile virutubishi ambavyo vimeweza kufika pale kwenye ubongo vikachanganywa na zile chemical messages zote ambazo ziko pale, ipinduliwe iwe ni cheche safi, neurotransmitters, cheche nzuri za umeme zinazo move faster, ili iende ikafanye kazi ya kile kiubongo, ili iweze kwenda kureason, ili iweze kwenda kufahamu, ili iweze kukumbuka. Kunatakiwa ni speed kali, ndio maana inabadilisha zile chemical message kwenda kwenye electrical message, lakini kwa namna ya cheche. Umeshamwona mwashi, fundi mwashi akichomelea vile vicheche tatata vinavyokwenda speed, hasa ile chemical message ili ipinduke iwe electrical message ikatoe zile cheche, ni lazima ichanganye na virutubishi inavyovitaka, hizo vitamin C, hizo vitamin B, hizo vitamin folate, Hizo vitamin B3, hizo vitamin B12, ikachanganya zile message na yale madini, madini chuma, hiyo madini ya zinki, madini ya kopa, ikazichanganya hizo message na protein na enzyme.
Mm.
Hasa tunazungumzia habari ya chakula hivyo, hatuzungumzii madawa.
Mm.
Habari ya chakula, ili hivyo vikachanganyike hivyo, ndio huyu mtoto aweze kuelewa. Hasa shuleni unampa nini? Hivyo vyakula unavyompa shuleni ina hivi vitu? Hivyo vyakula unavyompa shuleni hivyo ina hizo vitamin B, ina hivyo hivyo B3, hizo BC, hizo B6 zipo, hizo folate zipo, chuma, zinki na kopa hizo zipo, hizo vitamin C zipo, hizo protini zinazotakikana na phytochemicals zipo. Hivyo vyakula tunavyowapa watoto wetu, hivyo vijisembe hivyo na vijiubwabwa na hivyo vijichips hivyo vinavyo hivyo vitu. Utakuta cha kwanza ni kwamba kuanzia nyumbani mpaka mashuleni, kwenye mashule ya boarding, hivyo vyakula ambavyo tunawapatia watoto havina hivyo vitu.
Mm.
Maana cha kwanza mostly tunawapatia masukari, tunawapatia mavyakula yaliyokobolewa. Asubuhi anapata kama mkate, kama kamhogo, vimekobolewa. Mchana anakula kasembe piu piu piu, kamekobolewa. Jioni unampaka ubwabwa, wali umekobolewa.
Wale
Hivi vitu havina hivyo vitu ambavyo ubongo unataka. Sasa utamwambiaje afanye kazi ya kiubongo wakati mwenyewe hujampa vitu vya kiubongo?
kumbukumbu itakuja vipi hapo?
Inakujaje wakati kumbukumbu inaletwa na lishe? Virutubishi vilivyoko ndani ya chakula ndivyo vinavyomwezesha ubongo kukumbuka. Sio mtu utamchapa huyu mtoto utakavyotaka, lakini sio sehemu yake ubongo.
Sasa kama wazazi walikosea kutoka kwenye familia, kwa sababu chakula cha nakula kwenye familia ameenda kukutana nacho shule pengine kile kile. Sasa hapa kwenye mashule warudi vipi kuhakikisha kwamba basi wanafunzi wanapata hivyo vitu vyote vinavyotakiwa ili hata wakati wa kufaulu na hizo pasi watoto wafanye vizuri zaidi. Lakini usisahau kuzungumzia pia familia nyingi, kipato, wanawezaje ku manage na watoto watano, niwalishe zote hizi protini zile, labda asubuhi niwapatie hiki, mchana, usiku niwabadilishie, niwape huo mchanganyiko. Inakuwaje hapo? Kwa haraka haraka tumruhusu na Asha apige dondoo za magazeti. Ehe. Aha.
Unajua kama unaposema kipato, kwa sababu kipato ni cha chini ndio maana usikoboe.
Eh.
Ukipima vizuri familia ambayo ina kipato cha chini inakula wali. Ukiangalia mtama na wali, kipi ghali? Wali ni ghali kuliko mtama. Na hivi vyakula tunavyoviongolea, vyakula visivyokobolewa, uwele, ulezi, mtama mwekundu, mtama mweupe, mahindi, ni vyakula rahisi.
Mm. Hata hiyo dona. Eh. Mm.
Kilo moja ya mahindi shilingi 500 mpaka shilingi 700. Yaani kwa rejareja huko ni viungani. Lakini kilo moja ya mchele shilingi 2500, na familia inang'ang'ana na 2500, na shule inang'ang'ana na 2500. Zamani sisi enzi zetu tulisoma kwa dona. Zamani sisi tulikula ngano, ikapikwa ngano ikaitwa bulga, tukala shuleni. Chakula kilichokuwa kimeletwa msaada na watu wa Marekani tulikula. Tukala na mahindi ya njano, tukala dona la mahindi la njano, tukanywa uji wa dona, tukaenda tukala hiyo mamitama, tukala ngararum, mahindi makavu yanapikwa na maharage. Wakati wa kuvuna tulikula mahindi mabichi yamewekwa na maharage. Kwa maana kwamba kulikuwa lazima kulikuwa kuna tamko. Maana mashule yote yalikuwa yanakula vyakula visivyokobolewa na ilikuwa ni sheria. Sasa hivi tulipindua wapi? Maana tukafanya kwamba kivutio cha biashara ikawa ni lishe. Lishe ni sayansi bwana. Lishe sio kivutio cha biashara. Yaani unapotaka kuulisha huu mwili, hiyo ni sayansi. Lakini sio kwenda eti kusema kwa sababu nataka watoto waje shuleni kwangu niwape chips, niwape wali, niwape sembe. Hapo ndipo tulipochemsha. Yaani kwa upande wangu mimi ni kosa kwa mashule kuwalisha watoto kutokana na mivuto ya kuvuta biashara zao.
Mm.
Wanatakiwa kulishwa kutokana na kazi za ubongo na si vyakula ambavyo wanapewa sasa hivi.
Mm. Sawa sawa, tutarejea kwako Asha.